Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shekhe, ilivyozoeleka katika dini yetu ya Uislamu ni kwamba mzazi anamfanyia mwanawe hakika. Ikiwa umejaliwa kupata mtoto wa kiume, kawaida huchinjwa mbuzi wawili, ikiwa wa kike huchinjwa mbuzi mmoja. Swala linakuja hapo kwamba je, wakati ule mzazi ana uwezo, hajajaliwa uwezo wa kumchinjia mwanawe katika hao wawili mmojawapo, hilo swala. Sasa je, yule mtoto amepata umri na wasaa wa kuweza kwamba je, anaweza akajichinjia mwenyewe? Aidha yule mtoto wa kiume akaelewa kwamba baba hakunifanyia mambo haya, basi mimi nimepata nafasi, lakini hata kama nina umri mkubwa, basi nimefanya lile jambo. Je, katika Uislamu shekhe, hilo nilikuwa naomba ufafanuzi, kwa sababu ni masuala ambayo wengi hawaelewi, na kama wanaelewa hawayatekelezi, na ile ni ibada maalumu mzazi hasa kumchinjia mwanawe mnyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hakika ni sunna kufanya kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipozaa Sayyidina Hasan na Hussein, akaileta sunna kama hiyo. Na kwa kuwa walikuwa watoto wa kiume wahitajika wanne, mbuzi wanne, yeye akafanya kwa mmoja mmoja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akaamrisha kwamba kuwe na tafrika baina ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwa mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili na mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Hii ni haki ya watoto, yani wazazi wajibu. Kuna kitu haki na wajibu. Wajibu manake fulani wewe ndio lazima kumtendea yule, kwa sababu nini? Haki yake uitekeleze. Sasa inapotokezea mzazi hana uwezo wa kutekeleza sunna kama hiyo, na kwanza katika mantiki tujue kwamba ni jambo la sunna, hana uwezo wa kulitekeleza, afanye nini? Taban, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hii ni sheria yetu. Simplicity ya sheria yetu ni hilo kwamba kitu huna uwezo nacho ukalifishwi ni sheria, ulazimishwi ni sheria kwamba lazima lazima, ila itakuwa la. Maadamu kile kitu kiko nje ya uwezo wako umesameheka. Ikiwa ndani ya uwezo wako ni uzuri kukitekeleza kwa njia ya sunna, ikiwa wajibu kitabaki katika shingo yako mpaka siku ya Kiyama utaenda kuulizwa. Sasa imetokezea mzazi hajaweza kufanya kutokana na hali zake na mtoto amekuwa, je, anaruhusika? Hapo kwanza kuna sura mbili tuzibainishe. Yule mzazi anaweza kuwa ile time alozaa yule mtoto tu ndio hana uwezo, lakini ima baadaye akapata uweza, akawa na uweza pia, hiyo ni masala. Na pia kwamba hakuweza kabisa, akaja mtoto mwenyewe akawa na uwezo, je, anaweza kufanya? Kuna sura mbili hapo. Hii sura ya kwanza maulama wamesema sawa, kwamba ikiwa siku ile ya kuzaa hana uwezo, basi saba za kwanza hana uwezo, zinaangaliwa saba za pili, ana uwezo. Haya, baada ya hapo inakuja saba saba mpaka siku 21 imepita, atapumzika, ataangalia baada ya wiki saba, ataangalia baada ya miezi saba, vipi uwezo wake ndani ya hizi, yani amepata uwezo, atafanya. Maadamu yule afanya hajabaligh, maadamu yule mtoto hajafanya hajabaligh, atamfanyia hakika kumchinjia. Lakini kusudio kubwa ni ile udogo, kwa sababu siri na nguvu ya hakika Mtume kutuambia tutekeleze, kwa sababu ni nini? Ni dua ya kumuhifadhi yule mtoto na majanga ya kuvunjika. Ni dua ya kumuhifadhi yule mtoto kuna majanga ya nini? Ya kuvunjika viungo vyake. Ndio maana hata katika matumizi yake utakiwi kuvunja ile mifupa ya yule mnyama, itakuwa zitolewe nyama kama zitachemshwa au ile kitolewe nyama, mifupa ile ikazikwe kama kawaida ya sunna ilivyokuja. Sasa hakupata uwezo, atasubiria mpaka atapata uwezo. Maadamu mtoto hajabalighe, ni wajibu mzazi wa kisuna. Maana yake sio kusema wajibu kama ikaonekana wajibu luzumi, wajibu wa kisuna, maana yake ni uzuri wa kisuna mzazi kufanyaje? Kumtekelezea mtoto wake, kwa sababu ni haki ile ya nini, ya mtoto wake kutekelezewa.
Hiyo masala. Na hapo pia imezuka masala mengine kabla sijaenda kumalizia. Mtu hakupata uwezo wa mbuzi, wala kuna kupata wawili kama kawaida na usipate wawili ukapata mmoja, je usifanye? Na kuna kukosa kabisa huyo mbuzi huna, je usifanye? Maulama wamechukulia takhfif kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alionyesha yeye mwenyewe takhfif. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam zote akichagushwa jambo, uchague jambo ambalo lenye wepesi. Kwa hiyo kwenye mbuzi kwa mtu ndo hali ngumu, umepata mmoja, usio mimi bwana simchinji mpaka nipate wawili. La, huyo mmoja mchinje, kwa sababu Mtume amefanya vile ni takhfif. Angeweza kupata mbuzi wawili akawachinja wanne wote kwa Sayyidina Hassan wal Hussein, angeweza kufanya hivyo, lakini akafanya mmoja kama kuonyesha takhfifu ipo. Maulama wakafalsafa zaidi, yani wakatanua ugo kwamba ikiwa imekosekana ukawa huna nini ya mbuzi na unajua hali yako, sio kipindi kile hali yako unajua bwana, mimi siwezi kumiliki huyu mbuzi kwa ilivyo, basi kauli ya Sayyidina Ali anasema hata diku hata ile jogoo, mzazi tekeleza sunna kama ile ya kumchinjia mtoto wako, huku ukiomba hifadhi ya viungo vyake ahifadhike, asipate mabalaa ya kuvunjika na nini na mingineyo. Hiyo pia ni masala. Sasa tuje janibu yetu ya kumalizia ya pili, ambayo sasa imekuwa ya tatu, kuwa mtoto amekuwa hajafanyiwa na mzazi wake, je, anayo ruhusa ya kufanya nini? Naam, ulama wamesema yajuzu kufanya hakika namna hiyo, yajuzu kufanya hakika ikiwa kwamba amemuuliza mzazi wake na amethibiti kwamba hakuwa na uweza wa kufanya hivyo, basi anayo ruhusa ya kufanya hivyo maadam hajaingia kaburini tu, maana kutekeleza ile sunna, maadam hajaingia kaburini anayo ruhusa na nafasi ya kutekeleza sunna kama ile, kwa sababu imechukuliwa ni kiasan hayyan wa mayitan, kwa sababu hata yule mtoto pia akizawa ithra sunna, akafa yule mtoto pia sunna iko pale pale ya kuchinjiwa. Ndio maana utakuta kwamba mtoto akifa watu wanakusanyika wanakula mbuzi, lakini sio kwamba kuna dua maalum Ni ile ile tu sura ya hakika kwamba anachinjiwa kama kupitisha ile sunna, kwa maana ilikuwa ni mtoto na hii sehemu ya haki yake, lakini imepita, kwa sababu yote yale ni kufurahikia na kushukuru, kwa sababu mtoto mdogo akifa pia ni evidence yako ya kuingia peponi wewe. Yani hatakubali yule mtoto kuona wazazi wake wanaingia motoni. Sasa na wewe kutekeleza haki zile sio mbaya sana, lakini inaosisitizwa na kukotezwa mtoto akiwa hai, ili umpe usalama wa viungo vyake. Wewe ulikuwa mtu mzima unataka kupitisha kwa sababu ni sunna kwamba utekeleze jambo kama hili, shukran lillah, kwa sababu kila jambo la sunna ni qurba ila Allah, ingawa maana time hiyo itakuwa ipo, lakini unaweza ukafanya mimbabu jawaz, wala jambo hilo halijakatazwa na wengi katika wanachuoni wamefanya hivyo. Ukisoma historia wengi sana wamefanya walipokuwa wakubwa, wenyewe wamejifanyia. Mmoja wapo ni mimi, nimuuliza mzee wangu, alikuwa hali yake kuweza, na nimejifanyia nilipokuwa, kwa sababu ni kitu cha kawaida ithra sunna, kupatiza ile sunna. Kwa hiyo katika sharia ni mbabu jawaz, ikiwa mzee hajajaliwa, wewe umekuwa mkubwa umejaliwa, fanya ili uweze kupatiliza sunna kama hiyo. Allahu taala aalam.